Tukarudi pale kituoni tupate hata mwongozo, tujiridhishe kwamba hatua inafuatiliwa kuhusu hii kesi, kwa sababu hichi kitu kinaniumiza. Siwezi nikalala kwa amani na nikae kwa amani kwa tukio lililofanyika kwa wanangu. Tulivyofika pale, yule afande tukasalimiana. Toka hapo nikamwambia, mheshimiwa, tumekuja kujua uchunguzi kwa muda huu umefikia hatua gani, kwa sababu hatuwezi tukakaa kimya na bado tujapigiwa simu na namba tuliacha. Sema kwanza mimi na nyinyi hatuaminiani, kwa sababu mlishalipeleka hili swala ngazi juu ya juu huko kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnaenda kuchukua taarifa kwa mkuu wa wilaya huko huko. Kwa hiyo mimi hapana. Yule aliyokuja naye mkuu wa wilaya, mkubwa wa polisi, akasema basi sawa, kesho njoo na wazee wangapi tutakubadilishia afande wa kuwahoji. Nikasema sawa. Kesho yake asubuhi sana tukajidamka tukaenda na wazazi wangu wakawa wamekuja, baba mdogo na baba mdogo tena, tukawa tumeenda paka pale. Tulivyofika tukakutana na askari mmoja akawa tutokea pale, wakaja kweli askari wawili, askari mmoja akanihoji mimi, askari mmoja akamhoji mke wangu. Muona tofauti tofauti, nyumba tofauti. Toka ya hapo tumemaliza mahojiano, na walikuwa wamesema tukitoka hapo kwenye mahojiano inatakiwa kuja kufanya uchunguzi Urambo. Tukawa tumetoka hapo tumemaliza, wakasema inatakiwa mkapande magari twendeni Urambo. Mimi nikaenda nyumbani nikachukua hela nauli, nikaja tukalipia kwenye magari pale, tukaondoka watu 7 kutoka Kaliua, wawili wakatangulia na pikipiki mpaka Urambo. Tumefika Urambo saa 6 kama na nusu vile. Tulivyofika hapo Urambo, ikawa sasa kusubiria nini? Uchunguzi. Uchunguzi kwa kila dokta nao kuja wanakaa mochwari mle wanajadiliana, wanatoka hivyo hivyo. Vipi, ikoje? Subirieni kwanza, sijui kuna upasuaji umetokea dharura, upasuaji, kuna wagonjwa wanapasuliwa wako watatu humo, wanafanyiwa upasuaji, wakimaliza itafanyika. Ikawa hivyo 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 hivyo, masaa yanaenda, wakija madokta hivyo hivyo, mpaka ikafikia saa 12. Saa 12 kwanza, saa 11 inaendea saa 12, ikawa imekuja gari moja ya polisi kama vile OCCD, sijui ndio mkubwa wa Urambo, ni askari mwembamba mwembamba, anaonekana tolu kidogo, hajashuka ndani ya gari pale. Walikuwa wanaoshirikiana na yule afande mpelelezi tuliokuja naye hapa, kwa sababu wale walioleta wale watoto wale manesi wa kule Kaliua wajaja siku hiyo tuliokuja nao, walikuwa wamekuja tu ni yule nani askari yule mpelelezi alomhoji mke wangu, yule alonihoji mimi alibaki, akawa kaungana na askari hapa Urambo, yuko askari fulani hivi bonge na mwingine misimisi anaitwa askari Mosi. Toka ya hapo tukawa tumetulia. Alipofika pale wale kina mafande wa Urambo wale wawili waliokuwa wametangulia kwa nyuma ya gari, yule afande wa Kaliua akawa anaongea na yule afande wa Urambo hapo yule mkubwa, lakini kwa mazingira sisi tulikuwa mbali, alikuwa kuna mkutano, wanashindwana kuelewana. Toka ya hapo yule afande akaondoka, yule mkubwa. Alivyoondoka jamaa akasema endeleeni kuvumilia, ikafika mpaka saa 12 kamili. Akaja dokta kwamba dokta akapatikana. Alipofika akaingia mle akatoka, akashindwa kufanya kazi, akagoma. Ikabidi tu afande kwambia muda umeisha, sasa tunafanyaje? Saa 12 inaendea na nusu, umeona inakimbilia na nusu, inakimbilia kama kuna nani saa moja, saa moja. Inaonekana kwamba vumilieni kwanza. Sasa tunavumiliaje usiku unaingia, ngoja tuone tutafute. Baadaye kidogo asemaje yule afande kwamba hapa inaonekana dalili imeshindikana, labda tufanye tu kesho saa 1 hiyo. Ikabidi kupiga simu kuandaa usafiri kule tiketi kurudi Kaliua. Tukaondoka. Tumefika stendi, unapigiwa simu, oh, rudini mkafanye uchunguzi, kama ni gharama za nani za usafiri tutarudisha. Jamaa mmoja anajiita dokta. Nikasema hapana, uchunguzi gani unaofanyika usiku wakati mmetuambia tuje mapema? Tumekuja hapa tumefika saa 6:30, kwa sababu imetukutia Urambo, tumekaa mpaka huu saa 1:30 ndio tunaondoka pale hospitali. Kweli ni haki hiyo? Kama ni hasara, acha tu ni ile hasara, ili swala litafanyika hata kesho. Kama ni hasara tayari nimeshapoteza, niendelee tu kupoteza, kwa sababu hamwezi mkatuambia tuje huku kama maandalizi mlikuwa bado. Ina maana gani? Kwa hiyo ina maana kuna vitu vinaofanyika visio sahihi. Simu akawa imekatwa, tukajadiliana pale, mke wangu muda huo na utofauti, mgongo bado unamsumbua. Akasema sasa hili tena kilikiti ya kwenda mpaka Kaliua, afu kesho turudi tena huku? Hapana, ya kufanya ni kitu kimoja, nyinyi nendeni Kaliua, mimi nilinde hapo nyumbani nikalale na mke wangu. Toka hapo kesho mambo yakiwa mazuri turudi tumalizie huo uchunguzi. Asubuhi nafika kesho yake asubuhi, mke wangu akawa anajisikia hivi, ikabidi kwenda kumtafutia dawa kwanza zahanati. Mimi muda huu sina na nauli ya kuandaa mazingira ya kwenda kule na chakula, kwa sababu kule tunatumia gharama na hawezi akaenda kule mtu mmoja, lazima tuwepo hata familia wangapi. Jana nimeharibu hela ya bure na hamna kitu kilichofanyika. Pigia simu na hisi alikuwa ni namba ya nani, nilivyoiangalia afisa utawala, eti afisa utawala nani huyu wa nini huyu dasi anaitwa nani nani, Huyo dasi akawa mpiga simu, watu tunaongea naye nikamwambia bana, nikamuelezea vile vile, akasemaje unaweza ukaja hata wewe mwenyewe mke wako akabaki kutokana na Asha. Nikamwambia mimi ndo nampeleka huko na hapa tuko kijijini. Muona mtandao kwa unasumbua, semaje ongea na mkubwa, akampa jamaa mwingine, nikaongea naye akampa na mkuu wa wilaya. Alipompa mkuu wa wilaya nikaongea naye nikamwambia sasa tukao mtandao tusikizane, ulikuwa kuna gari sijui kwa unaenda wapi, kwa sababu gari zilikuwa zinatembea spidi kali, kwa sababu simu ikiwa inaongelea kuna gari na gari inatembea unaisikia, walikuwa wanatembea kuna gari. Nikamwambia tusikizane vizuri, mtandao unasumbua na mimi niko kijijini. Naomba mheshimiwa nitumie SMS ya muongozo, upesi ni ufate. Umeona? Alafu nitajibu kuna SMS na mimi. Walivyokata simu hawajapiga tena mpaka leo. Nakuja kusikia taarifa kwamba kuna redio kwamba nilikataa kuhojiwa, nimekataa kwenda kwenye uchunguzi. Hilo lote sio vya kweli, lote.